Na mimi nilikuwa na mawazo kidogo, Mheshimiwa Spika, kama ulivyosema polisi watoke watoe taarifa. Lakini kabla ya polisi, unajua mimi nasoma hapa mitandaoni, Spika ameenda kusalimia, Waziri Mkuu ameenda kusalimia, Mheshimiwa Rais hivi hamna kazi? Unaenda kusalimia mtu mlevi amekesha anakunywa konyagi hapa. Mafaili yameisha ofisini mnaenda. Mheshimiwa Spika, mimi sioni hata kama tuna sababu ya kufanya uchunguzi. Kama kweli Mheshimiwa Spika tunataka kuwatendea watu wa Tanzania. Na Mheshimiwa Spika, unisikilize vizuri, wewe ni mgogo. Watu hawa mkileta mchezo hawaitakii mema Dodoma. Kila sawa na brandi kuna majambazi, maana yake wanawatisha watu wasiamini kwamba Dodoma iko salama. Shitukeni wagogo, hivi hili kweli lingekuwa mikoa yao hiyo, kuna brandi watu vibaya, viongozi wanatekwa, mtu amekesha anakunywa farujoni kule. Mheshimiwa Spika, farujoni ni ile konyagi kubwa. Halafu anakuja anateleza anasema Dodoma hakuko salama, wanatengeneza attention, wanakodisha na ndege. Mheshimiwa Spika, lazima watu wa Dodoma, watu hao muwaone kama ukoma kwenye maendeleo ya mkoa wa Dodoma. Haiwezekani. Na Mheshimiwa Spika, njia ni nyepesi tu, tusitumie nguvu. Yule daktari aliyempokea pale Ntuka si yupo? Hivi hata kama hakupima harufu ya farujoni haijui ya gongo, ya konyagi. Unasumbua viongozi wetu, mnaacha mafaili, mnaliza ving'ora kwenda kusalimia mlevi kateguka mguu. Mheshimiwa, hili sio sawa. Ni lazima sisi wabunge tufike mahala. Na kama hii taarifa itatoka kwamba huyu kweli alikuwa ni mlevi, lazima kama bunge tuseme kitu, vinginevyo tunaonekana wote ni wajinga tu humu ndani, Mheshimiwa Spika. Kwa sababu kama ni swala la, na mimi Mheshimiwa Spika, kwa sababu bunge lako hili lina wataalamu mbalimbali, ninaomba wamrudishe Mbowe ni mtibu hapa, akimaliza siku 3 hajatembea mnivue ubunge. Wamrudishe, wasimpeleke Dar, nitamtibu mimi kienyeji hapa. Kwani kuteguka mguu watu wangapi wanateguka? Mbona alivyo aliteguka hapa na amepona kienyeji? Kwa hiyo nilikuwa na shauri sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Msukuma, mambo mengine kwa sababu ni serious wala hayana utani, nikupe tu taarifa muhimu kama ulivyozungumza. Tulienda kule kwa sababu ni mwenzetu, ni binadamu mwenzetu na kadhalika. Lakini baadaye nimetuma madaktari wangu kwenda kule ili kuzungumza na madaktari wa kule. Majibu aliyoniletea nikiwa nimekaa hapa hapa ni kwamba ni kweli ndugu yetu alifikishwa kule Mheshimiwa Mbowe saa 8, kati ya saa 8 na saa 9 usiku, na walipompokea alikuwa amelewa chakari. Naomba uendelee na mchango wako.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, ndio maana tunajivuna kuwa na spika mwerevu na mfuatiliaji kama wewe. Sasa vitu kama hivi Mheshimiwa Spika, watu hawa wamesumbua viongozi wetu leo kuliza ving'ola, ukiachilia mbali ili kwenda kusalimia, wameibrandi namna gani Dodoma? Halafu nyewe wagogo humu ndani mnachekacheka, mkoa unaharibiwa huu. Lazima polisi tuchukue hatua, kwani kama ameteguka mguu apigwe pingu aende huko huko akashughulike kwanza na kuharibu image ya mkoa wetu wa Dodoma. Watu wamewekeza hapa mheshimiwa, huu ni mji wa kibiashara kwa sasa. Tukianza kuzungumza haya mambo ya hovyo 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 tunacheka. Na kushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa taarifa, na Watanzania hii taarifa isikie. Huyu mtu kakaanguka, amelewa Farujoni, mnaijua Farujoni ile konyagi ya kisasa kubwa. Na mimi nilikuwa na wacheki tu hivi. Polisi wangejichanganya kutoa taarifa za uongo ndo wangetutambua, kwa sababu mimi jana nimemwona Mbowe saa 7 na Farujoni. Hey, na najua alikuwa na nani, abisha hapa ni mtaja aliyekuwa naye, na wavizia tu. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa naomba kwa vile hiyo ndo taarifa imekuja kwenye kiti chako kwamba Mheshimiwa Mbowe alikuwa amelewa, kwa hiyo ameteleza. Wewe kama Mheshimiwa Spika ambaye muhimili wako leo unazungumzwa duniani kwamba kuna mbunge kashambuliwa kumbe mlevi, lazima tuwe na kauli moja ambayo watu wengine walevi kama hawa wasije wakatuchafua tena sisi wabunge. Tunaamini Dodoma ni salama hata ukitembea saa 8.